Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Roma Mkatoliki ni msanii wa hip hop hapa Tanzania ambaye sasa hivi amehamisha makazi yake kwenda Marekani na amekuwa akiishi huko kwa muda wa miaka kadhaa sasa hivi. Na huku Bongo bwana, tunafahamu kwamba alikuwa yuko na familia yake pia, kwamba yani ni mtu ambaye alikuwa na mke na watoto. Sasa Roma alivyoenda kuishi Marekani ni kwamba ameenda kuishi yeye peke yake, familia yake ameiacha huku Tanzania. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana amekuwa akiishi hivyo, familia imebaki Bongo, yeye yuko Marekani. Siku zimekuwa zikienda, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumekuja kuvishuhudia bwana ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba what is going on. Ina maana kwamba issue ya Roma kuishi Marekani na mkewe kuwa huku Tanzania, ina maana kwamba wameachana au vipi? Wanaweza vipi kuhandle hizi situations za long distance relationship ambapo watu wengi sana huaga ni changamoto kwao. Sasa kwa upande wao huaga wana solve vipi hizi situation, umeona? Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na hivyo vitu, na kwa kitu ambacho tulichokuwa tunakifahamu ni kwamba hawajawahi kuweka wazi kwamba labda wameachana au vipi, au labda kila mtu anafanya mambo yake. Hicho kitu hakijawahi kuwekwa bayana, lakini tulikuwa tunashuhudia tu kwamba of course Roma alikuwa akiulizwa, anasema of course yeye yupo poa na mama Ivan ambaye ndo mkewe na vitu vingine kama hivyo. Na hata katika moja kati ya ngoma ambazo zimeshawahi kutoka za Roma tunakumbuka kwamba mkewe huaga anashiriki katika hizo content, katika swala zima la kusupport videos na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue ambayo imekuja kuhappen siku ya leo ni kwamba Roma bwana ameposti picha pamoja na video akiwa yuko huko Marekani, lakini ameonekana akiwa yupo na mtoto, ana mtoto mdogo. Umeona? Yani huyu anaonekana ni mtoto mdogo, nadhani huyu ni binti, huyu ni mtoto wa kike, kitu ambacho kimeshtua sana watu wengi kwamba oh, okay, Roma yuko Marekani, na maana kwamba huko Marekani ameanzisha familia nyingine na sasa hivi ana mtoto wa kike, kwa sababu yeye mwenyewe Roma ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu katika caption pale ameandika tu thanks God, akaweka pale emoji ya kushukuru, alafu akaweka pale hashtag family na kuweka emoji ya kopa kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu inaone, yani kwa kifupi ni kwamba anaonyesha kama vile anamshukuru Mungu kwa sasa hivi yeye Roma ana familia. Umeona bwana eh? Yani kwamba Roma Mkatoliki ana familia yake. Lakini sio hivyo tu, tumeona kama vile Roma hii familia yake bwana ana mwanamke wa kizungu huko Marekani. Unajua bwana, nchi za watu bwana, ili upate nafasi ya kuishi huko kule wakaage tu from nowhere, either njia rahisi ni kuingia katika ndoa na mtu wa kule kule Marekani, ndio unapata green card, unakuwa raia wa Marekani. Kwa hiyo huenda labda Roma amemuoa mzungu ili apate green card, lakini ndio hivyo sasa amepata na mtoto. Kwa hiyo it means kwamba hii official kabisa ni familia, kwamba Roma sasa hivi yupo na familia huko Marekani. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamespeculate, na hata ukipita katika page ya Roma baada ya kuposti hivyo ni kwamba kuna mtu hapa kama Cox Dawa Yao amekuja amecomment hapa, amesema kwamba ameandika kwamba vipi Roma umetetema kwenye uwanja wa ugenini. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Cox Dawa Yao amekuja kumuuliza hapa Roma baada ya kuposti hiyo picha kwamba je, Roma ametetema uwanja wa ugenini, yani kwamba amepata mtoto huko Marekani. Bwana Roma amekuja amejibu hapa, amesema kwamba bwana noma anko, odds za home ndogo, nimepita na away. Umeona bwana, mpaka hapo hii ni confirmation kwamba ameamua kweli aanzishe familia huko huko Marekani. As a boy naye pia amekuja hapa amecomment, yani kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kucomment kuhusiana na hii situation ya Roma kuposti kwamba ameamua kuwa na familia huko Marekani, na ukizingatia kwamba huku Bongo alikuwa na mke na watoto vile vile. Sasa mziki umehamia huku Tanzania kwa mke wa Roma kwamba what is going on. Watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Roma na mkewe, mkewe huku yuko na hali gani baada ya kuona kwamba Roma ana mtoto huko Marekani na mwanamke wa kizungu. Kwa hapa page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wamesema kwamba bwana aliyopitia mke wa Roma hakupaswa kusalitiwa. Umeona bwana, wadau wanahisi kama vile Roma bwana amemsaliti mkewe, na ukizingatia kwamba mkewe bwana amepitia mambo mengi sana mazito kufikia hatua ya pale Roma alipofika. Unakumbuka Roma alikutana na changamoto ya kutekwa na nini, kwa muda wote huo alikuwa yupo na mkewe huyu Ivan, lakini hii issue ya Roma yeye kwenda Marekani kuanzisha familia nyingine, wanaona kama vile mkewe amevumilia mengi, kwa nini amemfanyia vitu kama hivi? Kwa hiyo hapa kuna page hapa wamekuja wameelezea kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli nimesikitishwa sana na hiki kitendo cha Roma kumsaliti mke wake. Sijajua kama ni kweli au ni kiki, ila hiki kitendo cha kuzaa na mzungu Kimemvunja moyo sana na kimewavunja moyo watu wengi sana, hasa watu wanaoyajua maisha aliyoishi Roma na mke wake. Kama mtakuwa na kumbukumbu, mnamo mwaka 2017 Roma Mkatoliki alitekwa na watu wasiojulikana. Mke wake alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Roma anapatikana. Alizunguka kwenye vyombo vya habari vyote hapa nchini ili mume wake aweze kuachiwa. Maisha ya uvumilivu ndiyo aliyoyapitia mke wa Roma Mkatoliki. Akasema kwamba hakumtupa mumewe, maana angekuwa mwanamke mwingine baada ya kuona lile tukio tu angekusanya virago vyake na kurudi kwao. Kwa hiki alichokipitia mke wa Roma hakupaswa kabisa kusalitiwa. Roma katoweka nchini zaidi ya miaka 5, lakini hatukusikia skendo zozote zile mbaya kutoka kwa mke wake. Inakuwaje leo hii Roma anaonyesha usaliti? Wakaendelea hapa kusema kwamba Roma kamkosea sana huyu mkewe na ni heri asingeweka wazi hili jambo kwamba na familia huko nje. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ila sidhani kama mkewe atakuwa ajui. Yaani sidhani kama kwamba Roma atakuwa ameposti kwamba na familia huko nje alafu mkewe akawa surprised kiasi hicho. Nadhani hii issue labda ilikuwa walishaifanya, yani walishaizungumza. Kwa hiyo kama Roma ameanzisha familia huko nje, it means kwamba tayari mkewe alikuwa labda anajua. Umeona? Ehe, maana hii itakuwa ni kitu cha ajabu sana kwamba kama mkewe ajui ndo amekuja kuyaona haya mambo online. Okay, lakini ukiachana hayo yote ni kwamba baada ya hayo yote kutokea ni kwamba huyu mke wa Roma anaitwa Nancy Daniel, umeona bwana, amebadilisha bio yake baada ya Roma kuposti hiyo picha akiwa yuko na mtoto na video akiwa yuko na familia na mke mwingine huko wa kizungu Marekani. Ni kwamba Roma bwana mke wa Roma amebadilisha katika DP yake pale aliandikaga Mrs Roma, lakini sasa hivi amebadilisha, amebakisha tu jina lake Nancy Tours, a woman of God, proud mother, born 2004, yani kwamba amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4. Kwa hiyo ile Mrs Roma ameitoa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba rasmi huenda haya mapenzi yakawa yameishia hapo, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu amenotice hivyo kwamba baada ya Roma kuposti kwamba yuko na mtoto huko Marekani, basi moja kwa moja huku ni kwamba mke wa Roma amebadilisha jina lake kutoka kwenye Mrs Roma na kujiita jina lake kabisa, anaitwa Nancy Danieli, baada ya kuona Roma ameposti picha akiwa yuko na mtoto ambaye inasemekana kwamba ni wa kwake na hiyo ni familia yake huko Marekani. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikitrend sana hapa Tanzania kwa sasa hivi, hapa town wadau wengi sana wanaizungumzia au vipi bwana? Nikaona ni moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa na sisi pia kuvizungumzia. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili ambalo limetokea? Unahisi kwamba ni kweli? Na kama ni kweli umelipokeaje? Na kama ni kiki, hebu tuambie unahisi kwamba inaweza kweli ikawa ni kiki hii? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.